Kupitia afisa habari wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Ali Shabani Kamwe anasema hatujamsamehe Yusufu Kagoma, shauri lipo TFF. Ali Kamwe anasema Kagoma bado ni mchezaji wao na anatakiwa awaombe msamaha. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa klabu ya Yanga imemsamehe mchezaji Yusuf Kagoma ni za uongo na kuna shauri kati ya klabu na mchezaji huyo lipo katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Ali Kamwe anasema hii taarifa ni ya uongo na hatuijui aliyetengeneza alikuwa na dhamira gani. Hakuna taarifa kutoka Yanga kwamba tumemsamehe mchezaji yeyote wala makubaliano yoyote. Ali Kamwe anaendelea kwa kusema ni kweli shauri kwenye kamati ilipo kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji la klabu ya Yanga likimhusisha mchezaji Yusuf Kagoma, na taarifa ni kwamba kamati imekutana na kufanya maamuzi ya kumsimamisha mchezaji asiendelee kutumika kwenye mechi za timu yake anayoitumikia sasa ambayo ni klabu ya Simba. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba kamati yenyewe inashangaa kuona mchezaji bado anatumika huku ana shauri lake chini ya kamati hiyo. Nafikiri wadau na wachambuzi wa mpira wa miguu watakuwa na nafasi nzuri ya kutuelezea na kutuchambulia jambo hili, amesema Ali Shabani Kamwe, ambapo shauri hilo limeleta taharuki kubwa kubwa sana baada ya Yusuf Kagoma kuweza kutumika na klabu ya Simba kucheza kwenye mechi mbili za NBC Premier League, lakini baadaye Yanga ndipo akaibuka na kudai kwamba mchezaji huyu hawajamsamehe kuwa shauri lipo kwenye sheria na haki na hadhi za wachezaji. Basi hadi wenyewe kamati ya hiyo sheria na hadhi za wachezaji wanashangaa ni anatumikeje.